Tunapita kuangalia uhai wa chama chetu, Chama Cha Mapinduzi. Je, Manyara wamejipangaje? Uhai wa chama ukoje? Wakati tunakuja tunatambua kwamba mkoa wa Manyara kwa hali ilivyo ni mkoa wa Chama Cha Mapinduzi. Kwa majimbo yote yako Chama cha Mapinduzi, kata, vijiji. Lakini hiyo haitoshi, lazima tupite kukumbushana kuhusu uhai wa chama chetu, na ndio maana tunaalika mabalozi ambao ndio msingi wa chama chetu. Mabalozi ndio mabosi wa chama chetu. Mabalozi ndio wanakaa na wananchi wetu. Mabalozi ndio wanaokaa na wanachama. Shikamoni mabalozi. Na waamkia tena, shikamoni mabalozi. Huko ndio chama kilipo. Mkoa una takwimu tu. Akina Toima, akina India wana takwimu, lakini chama kiko kwenu mabalozi na matawi na mashine. Nyie ndio mnaojua changamoto zilizoko huko. Balozi halali, kesi zote za balozi. Na wakati mwingine nilikuwa natania, ukienda katika kijiji ukasema huyu ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na huyu ni balozi, unategemea wananchi wapeleke shida wapi? Kwa mwenyekiti, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema au balozi wa CCM? CCM oye! Ndio muhimu wa balozi. Jipigeni makofi. Kwa hiyo tunasisitiza, kwa kuwa huo ndio msingi wetu, tuhakikishe vikao vinafanyika. Uhai wa chama ni pamoja na vikao katika ngazi zote. Tusiwaagize tu chini. Mkoa fanyeni vikao, wilaya fanyeni vikao, kata fanyeni vikao, matawi fanyeni vikao. Chama ni vikao.